TV Media.
TV Media.
Hawa ni majeshi wa IPDC bar RM bar Corbeau, Union des Patriotes pour la Défense du Congo, ambao wanaonekana hapa. Hapa tunamuona yeye kiongozi komanda mouvement wa IPDC bar RM Bashimbe Matabaro Jesi, ambaye ni kiongozi komanda mouvement wa IPDC bar RM. Pa tunaona majeshi hapa wanamzunguka pamoja na hao wadeteni ambao wamefungiwa. Bado kidogo mtajua kwa nini wamefungiwa hapo. Na hapa kabisa tunaona majeshi wanaokuwa pamoja na yeye. Na hapa tunataka kuzungumza sana sababu ya hawa wandugu ambao tunakuwa nao hapa, kuambia kiini sababu gani tumekuwa hapa. Ndugu, jina lako nani?
Jina langu Ragzini
Rexile nani?
Mparami,
Kwa nini umeonekana hapa?
wananizania kushiriki na wa M23.
Bana kuzania.
Ndio.
Asante. Ndugu, jina ni nani?
Aganze Ganyamulume Jedone.
Aganze Ganywa Mulume Jedone.
Jedone.
Kwa nini unapatikana hapa?
Nipatikana hapa, Ndeko alikuwa ananituma, alinitaka kutelefoni akaniambia nikuye kamata jeshi ya wazalendo niifikishe Bwaungu.
Ufikishe Bwahungu kuli tuende fanya nini Bwahungu?
Aliniambiaka nikifika pale ataniambia shida ni nini.
Maana bali kutuma ukia kamata bazalendo ubatoshe mweneo ya Tubimbi ya
Ndiyo,
Kilungutwe.
Kilungutwe ubapeleke Tubimbi Bwahungu.
ndiyo,
Wapeleke watamushe Tubimbi wapandishe Bwahungu mu M23 kule.
ndiyo.
Sasa bilikuwa je kusudi usifikilize lengo, ulibafikisha wala habakwenda?
Sikubafikisha ambaye nilikuya kumchukua ambaye walinipa namba yake akaniambia hawezi kuenda tena kule.
Akakwambia haizi enda kwa M23.
Ndiyo, nikamwambia sawa, ina maana nirudi, akakubali. Nilipokuwa narudi ndo nikashikwa.
Asante. Ndugu, jinako nani?
Jina langu Bahati Jean Claude Mashura.
Ndio. Bahati Jean-Claude Mashura.
Ndio.
Kwa nini unapatikana hapa?
Mimi ni konvoyeur wa gari ambayo kamata wazalendo
Wewe ni convoyeur ya gari ilikia kamata bazalendo. Ikia kamata bazalendo kusudi ubapeleke kuvita wala waende wapi?
na tukaambiwa ya zaidi tuma kwamba tuwakamate mpaka Bwaungu,
Mbakamati mpaka Bwahungu. Bwahungu ni eneo inamilikiwa na wazalendo, FARDC, ama inamilikiwa na wanani? Wanani wanaiongoza kwa sasa?
sijui ni wanani.
Haujua wanani waliomo ndani, kama ni wazalendo, kama ni FARDC, kama ni M23.
Ndio,
Haujua ni wanani wanaiongoza.
ndio,
Asa ile barabara unatumikia ndani wala njoo mara ya kwanza unapita ndani ya ile barabara?
ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio,
Ulize wakati alifika hapa Kilungutwe, nani wasoda jeshi gani aliona Bwahungu na Tubimbi?
Asante. Ile ni swali sasa. Wakati ulifika Chilungutwe, ulitoka Bwahungu, eske ulikuta jeshi Bwahungu wala ulikuta jeshi Bwahungu wakati ulishuka pale?
sikukuta jeshi pale.
Na Tubimbi ulikuta jeshi wala ukukuta jeshi?
Tubimbi kulikuwa jeshi
Ilikuwa ni jeshi gani?
ya M23.
La M23.
Ndio,
Na wakati ulifika Chirungutu umekuta jeshi gani?
jeshi la wazalendo.
Na hilo jeshi la wazalendo ndilo ambalo ulikuja kulichukua.
Ndio,
Asa kwa nini sasa jeshi ambalo ulikuja kulichukua liliamua kukufunga?
hadi sasa ndio kulitokea tatizo.
Ndio.
Najiswali ni kwa nini, sikuelewa ni kwa nini.
Hawakuelewa ni kwa nini jeshi ambalo lilikuwa kulichunga kuikamata lilikufunga.
Ndio, ni mambo ya siasa marefu ambayo siwezi kuelewa.
Okay, asante. Basi wandugu wapendwa, hawa ni wandugu ambao walikamatika, wako ndani ya complot na M23 kuja kukamata jeshi la wazalendo kulitosha kwenye ligne de front ambayo inafungiwa hapa Chirungutwe mubalabala vers Mwenga Kamituga Kusudi wa abandonner ligne de front, kusudi warudishe mu ligne ya M23. Basi siku za mwizi ni 40 wamefatika kunaswa. Asante.
Sho kwa hii maneno ni Excellence Foka Mike. Juu na mimi sina mamlaka.
Ule bwana angesogea
Sogea hivi kwa. Mamlaka ni ya wenye nayo.
mzee atamswali, naweza muuliza we njo nani?
Ya musisi.
Mpoze question.
Bienvenue alors.
Kijana, tuko hapa mbele ya wazalendo wenye iko Mwenga, wanacontrôler axe ya Mwenga.
Ingia hapa na ile nani? Ngambo ya
Unatumwa na wenzenu kule huko M23 na hapo unapatikana kwenye wakubwa wa wazalendo wanacontrôler hii axe ya Mwenga. Na hasa hapa tunataka kukuswali maneno fulani fulani, utajibu. Tunakuomba ukuwe véridique envers wazalendo wana opérer hii axe. Wewe ni nani?
Jina langu Joseph Chigango.
Joseph Chigango.
Ndi.
Unazaliwa wapi?
Nazaliwa Walungu Mukama.
Ongeza sauti.
Village natale yako ni wapi?
Mukama Walungu.
Mukama Walungu.
Ndi.
Sema na sauti.
Ndi.
Voilà. Na nani wanakutuma huko huku kwetu?
Nilitiwa na kababa akanipa numéro ya Ndeko kama
Unapatikana hapa je?
mimi napatikana hapa. Kulikuwa mtu mwalinipatia numéro ndaita ike kamata nike kamata batu hapa,
Batu gani?
baniambia nike nikamate basoda be batenda jiunga kule kwa M23
Basoda gani?
ni bazalendo.
Nakwambia utabakamatia wapi?
Balikwambia utabakamatia wapi?
Baniambia nafika pale kukilalo wa Kadubo nigeuze gari directement nibakie pale, batu peke batakuya baingie mugari batu nibabebe Bukavu.
Préciser. Bale basoda ni commandant na basoda yake wao.
Mbo ni commandant ndio na basoda kitu walisema mutu iko na batu.
Habakukwambia jina ule commandant?
Hapana, habakuniambia jina yake.
Ulishaka fika ku territoire ya Mwenga ku axe yenye bazalendo bako?
Mbo njo nikuwa chauffeur, hata niko chauffeur kwa Acted tunakiaka pokeza hata hapa ma nani Kalambi Kasika, na ilifikia hapo ke mwa sina kazi tena, nikakamata bisi kaanza tumika nayo ma kwenda nani Kamituga.
Sasa hapa unapatikana mbele ya wazalendo je?
Ule mwenye balisema ndabeba njo mwaniambia nigeuze gari juu sasa nilimuona nikakuta ni basoda na commandant wabo, akaniambia geuza gari ko wengine tunaenda kamata huko. Kageuza saa mtu gari tuko tunasogea, mimi najiretrouver mimi nafika hapo, ndio bakaniambia pana contact, nika libérer contact, ndio bakaniambia sasa, njo kuniambia ke bananifunga juu nilikia kamata batu wenye banaenda kujiunga.
Tupatie jina ya ule mwenye alikutia mwa mission.
Okay, mwalinita wa kwanza alikuwa ni Kababa, chauffeur wa kwa Irada, akanipa numéro yenye ndaita yenye itanipatia kazi yendaenda tumika. Nikakia jiretrouver ni Ndeko. Oro Ndeko tulikuwa muyo Bukavu ile commissionnaire. Ndio vile bana.
Wawa nani?
Commissionnaire ndio alikuwa anakamata hata époque ya gouvernement, alikuwa anakamata magari za ma maison location. Njo kuniambia ukamate hii numéro, so nenda nafika fasi koko réseau unaiita. Akanipa sele numéro, njo kumbe ya ule commandant mwenye kia sasa kamata hapa.
Njo kumbe wala alikwambia kama ni ya komanda.
Akaniambia ni ya commandant mwenye ndakia kamata hapa.
Unajua kama Ndeko ni mtu anatumika na M23?
Antuka ndio.
Unajua ule Irada ni mtu wa M23?
Wewe njo huko.
Bo mimi najua Irada sa vile boss wa ma maison ya location. Anakuwa na ma Land Cruiser zenye naye anafaka location sa vile shie balifanya nani sous-traitance kwetu kulomba gari. Chauffeur wa Irada ndio alilomba akasema zabo haziko disponible, wewe kama yenu iko disponible uende mwele course.
Ulitoka Bukavu na gari kukia kamata commandant ya bazalendo na bazalendo bake baende bajiunge kwa M23. Irada njo mwalikuruhusu toke na gari?
Chauffeur wake ndio alinitia nani, ndio aliniruhusu sasa ye Ndeko Juu ule chauffeur wa Irada kanipa numéro ya Ndeko, nikaita Ndeko njo tukutana juu sa vile ye njo client atanipa makuta zenye ndenda kamatia mubatu. Njo kuniambia wende ukamate mutu kukilalo kikadubu ni soda na basoda yake anakia kujiunga kwa M23.
Narudilia swali. Irada mbele gari toke alikuwa najua wala hakuwa najua?
Hakukuwa najua, chauffeur wake ndio anajua.
Shoferi yake ndio mwenye anajua.
Ndiyo.
Narudilia swali, alikwambia unaenda kamata banani?
Aliniambia unaenda kamata mkubwa na batu yake.
Mkubwa gani?
Komanda wa wazalendo.
Na bazalendo bake.
Ndiyo.
Babebe wapi?
Ni babebe Bukavu.
Bukavu kubanani?
Bo.
Amani TV Media.